Ndugu mtazamaji wa chaneli yako pendwa Kipepe TV, na kama bado hujasubscribe channel hii pendwa Kipepe TV, na kusibonyeza kitufe kilichoandikwa subscribe wa kwanza kuzipokea taarifa zetu pindi tunapozituma. Tumerudi tena kwa kijana ambaye kuwa alidata na Chama cha Mapinduzi CCM kwa kukibadilisha kibaskeli kukipeleka kwenye mfumo kiwe kama cha chama, mfano wa Chama cha Mapinduzi CCM, kwa sababu amekipiga stika za rais, mbunge na mwakilishi, ambaye kuwa Rais Hussein Mwinyi na mbunge Maheshi na huyu mwakilishi Mheshimiwa Simoli akiambatana na diwani Hamadi Hatoro.
Diwani
Sasa huyu kijana tumerudi tena kwake kutaka kutueleza ni shauku gani na ni mzuka gani uliompata mpaka ama kufanya kibaskeli hivi. Atajitambulisha majina yake matatu yote kwa ufasaha, halafu ataelezea jinsi ya ufanisi ambao kwa ameufanya kuhakikisha kibaskeli kinakuwa kama cha Chama cha Mapinduzi CCM. Kijana, habari yako?
Freshi.
Tumekutembelea katika mazingira yako tumekutembelea katika mazingira yako na bado ukiwa kwenye hali ya kuendelea kupamba na kutengeneza na kuingiza mapicha ambayo kwa ni ya wale viongozi wako unaowakubali. Je, ni shauku gani na ni morali gani imekuvutia hadi kufikia kufanya kitu kama hiki?
Mi kiongozi wangu Maheshi namkubali, ndio maana nikafanya hivi. Na rais wangu Dr. Hussein Ali Mwinyi namkubali, ndio maana nikafanya hivi. Na diwani Amadi Hatoro na kiongozi wangu Smoli. Na ni shauku ya kwamba hichi chama nimekipenda na nimekikubali kiufupi, na viongozi wangu nimewakubali, na ndio maana kibaskeli changu nikakipiga mapicha yao kwa sababu nimewakubali.
Na tangia kufanya hii kwa hivi, je, ni kiongozi gani ambaye kwa amewahi kukuita labda kukupongeza na kukupa hongera kwa kile ambacho kwa umekifanya? Ni kiongozi gani ambaye kwa amewahi kujitokeza ili mradi kuweza kukupa support kwamba kijana, hongera, umetisha na umefanya hivi kwa sababu ya kupambania chama na viongozi wako? Ni kiongozi gani amejitokeza kwako?
Mpaka sasa hivi kiongozi wangu anayenikubali na kunipa kampani na kunisifu Maheshi.
Na Maheshi tangia aende zake bungeni, tunakuja hapo kwa Maheshi. Je, umewahi kuwasiliana naye labda kuongea naye japo mawili matatu, kama kumpongeza kwamba mheshimiwa, hongera kwa ushindi ambao umeupata na hongera kwa kutimiza yale malengo yako? Na yeye tangu awe mbunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amewahi kukutafuta au amekupotezea kidogo?
Kunitafuta mimi nimeanza kunitafuta yeye juzi tu, juzi kati nikanitafuta, nikanitumia message, nikamwambia kiongozi na kuombea dua, Mungu akujalie kwenye bunge, bunge yako iwe bunge yenye heri na iwe bunge yenye salama salimini.
Akaamua kurudisha mrejesho gani ambao kwa ni wa dua yako ambayo kwa umemuombea?
Jibu alonijibu yeye aliniambia asante sana, namshukuru Mungu na nashukuru sana kwa kuniombea dua.
Na je, alikuahidi kitu ambacho kwa anaweza kukufanyia ili mradi cha kukupa angalau hamasa na wewe ili uweze kujua kama kiongozi wangu ananisamini?
Kuniahidi hajaniahidi, isipokuwa mimi mwenyewe nilimuomba nikamwambia kiongozi, Mungu atakapokujalia ukaingia kwenye bunge na kuomba unisaidie mpate hata kama pikipiki niendeshe maisha. Jibu alilonijibu aliniambia pikipiki utapata, kubwa kumuomba Mwenyezi Mungu tupate ushindi. Na kanambia nitakapopita iyo anikumbusha kuhusu pikipiki, wanikumbusha kwa sababu majukumu mengi, na huwa nashukuru Mungu huwa ananikumbusha.
Na je, Allah afanye wepesi atakapojalia ukapewa Honda na kiongozi mheshimiwa mbunge Mheshimiwa Maheshi, je, utaitunza kinamna gani ili mradi iweze kukuself katika maisha yako na kukuendeshea maisha yako mheshimiwa, pale pindi atakaposema huyu kijana wangu na mtunuku kumpatia kile ambacho kwa aliniomba na aweze kuendesha maisha ili maisha yake yaweze kwenda mbele? Unaweza ukafanya kitu gani labda ni kukitunza kile kitu ambacho kwa mheshimiwa pindi endapo atakutunuku?
Mimi nitashukuru sana na nitakitunza. Yaani nitakitunza na nitakijali kwamba kiweze kudumu na kiweze kuninufaisha mimi na maisha yangu.
Na je, pindi mheshimiwa atakapojaribu kukupatia kile ambacho kuwa amekuahidi au umemuomba, je, itakuwa ni furaha gani kwako kwenye nafsi yako ya moyo?
Kifupi nitafurahi sana na nitazidi kumkubali, na hiyo pikipiki atakayonipa kiongozi wangu Maheshi nitaipamba kama vile nikipamba kibasikeli na nitamweka yeye ntupu.
Sasa una neno gani kwa au wengine ambao kuwa umewaweka na unaendelea kuwapa kampani na kuendelea kuwatangaza kwa nguvu kubwa? Je, Mheshimiwa Rais Hussein Mwinyi, je, una yeye pia kumwambia Mheshimiwa Rais
Mheshimiwa Rais namuombea dua tu kwenye madaraka yake, awe salama salimini, na kama ataniona kwenye mtandao namuomba aweze kunitafuta na aweze kunipa sapoti na kunifurahisha kama mie ninavyowafurahisha kwenye kibasikeli changu.
na Mheshimiwa Simoli na yeye pia kwa ujumla, na yeye una yeye pia kumwambia,
Naye Mheshimiwa Smoli namuombea dua awe kiongozi bora na mimi aweze kunijali kama ninavyomjali, yani kama ninavyowajali kwenye kuwapamba na kwenye ushirikiano nao, na mimi nataka nifurahishe kama ninavyowafurahisha mie.
na Mheshimiwa Diwani Hamadi Hatoro, je, na yeye una yeye pia kumwambia kwamba mheshimiwa aendelee kufanya katika jimbo letu la Micheweni?
Na yeye napata kumwombea dua Mwenyezi Mungu anjalie awe ni kiongozi bora kama ninavyowafurahisha mimi na ninavyowatengezea kwenye kibaskeli na nikawapamba, na mie naomba dua Mwenyezi Mungu ajalie aweze kunifurahisha kama ninavyowafurahisha mie.
Na turudi kwenye mfumo wa jimbo letu la Micheweni, una yeye pia kuambia viongozi hawa, Mheshimiwa mbunge na Mheshimiwa mwakilishi na Mheshimiwa diwani, watufanyie kitu gani ambacho kwa kitawafanya wananchi kiweze kuwatoa walipo na kuwapeleka mbele zaidi.
Mie ninachokiomba mie kwa viongozi wangu kina Smoli na Hamadi Hatoro na mheshimiwa wangu mbunge Maheshi, nawaomba dua Mwenyezi Mungu ajalie waweze kutupambania ili vitu wavipunguze bei, kwa sababu wananchi wanachohamasika wao wanahamasika na kutaka kupunguzwa vitu bei. Ya muhimu ninachoomba mie viongozi wangu Maheshi na Smoli na Hamadi Hatoro walipigania hili suala na kumwambia Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi kupambana na kutupambania ili vitu wavipunguze bei, kwa sababu wananchi hamasa yao vitu kupunguzwa bei. Na wananchi wanavyotaka wao, wananchi wanataka vitu vipunguzwe bei, kwa sababu wananchi wanataka chakula na chakula kiko juu sana, na watu wanachezea njaa, na njaa wao wanaomba Mwenyezi Mungu awajalie viongozi wetu Dr. Hussein Ali Mwinyi na kiongozi wetu mbunge Maheshi na Smoli na Hamadi Hatoro ili kutupambania vitu viweze kupunguzwa bei.
Na je, maombi yako pindi Mheshimiwa Rais wa Zanzibar Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi endapo atasikia na kuyafanyia kazi, je, utakuwa unajisikiaje katika nafsi yako ya moyo?
Mimi nitajisikia furaha sana na nitafurahi sana na nitaendelea kufurahi na nitaendelea kuwajali kama nilivyowajali na nitaendelea kuwajali na nitaendelea kukipamba kibaskeli hiki kiweze kudumu mpaka Oktoba 29 ya miaka 5 tena.
Na hii ni siku ya Ijumaa leo, Aljuma, una yeye pia kumwombea Mheshimiwa Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi.
Mi namuombea dua Mwenyezi Mungu anjalie Jumaa ya leo iwe Jumaa yenye heri kwake, na namuombea dua Mwenyezi Mungu anlinde na maadui zake, na namuombea dua Mwenyezi Mungu anlinde adui yote asimpate, na Mwenyezi Mungu anlinde popote pale anapoenda adui asimuone, na Mwenyezi Mungu namuombea anjalie awe ni kiongozi bora katika nchi yetu.
Na la mwisho, kurudi kwa wabunge na wawakilishi, una yeye pia kuambia kwamba waweze kuyatenda katika jimbo hili la Micheweni kama ni changamoto ya sugu ya jimbo la Micheweni.
Changamoto yangu mie sugu ya jimbo la Micheweni, ninachokiomba mimi ni maendeleo tu. Maendeleo ni wananchi. Wananchi wanataka vyakula vipunguzwe bei, au kiufupi, yani kiufupi wananchi malalamiko yao ni kuhusu mambo ya vyakula. Vyakula vipunguzwe bei kwa sababu wananchi wanalia sana na njaa.
Na analia shida, shida yao ni njaa, ndio wanaowachanganya wananchi. Ili wananchi waweze kufurahika na viongozi wetu kina Maheshi, kina Smoli, kina Hamadi Hatoro, na ili wananchi waweze kufurahika na rais wetu wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi, wananchi wanacholalamika wao ni kuhusu chakula. Wanataka chakula kipunguzwe bei au vitu vipunguzwe bei, ndio wanacholilia wananchi. Ndio.
Ni kijana aliyedata na Chama cha Mapinduzi na akakifanya kibaskeli kikawa mfumo kama huo. Ana ya kuongea moyoni kama mlivyomsikia, anasema kwamba Mheshimiwa Rais wa Zanzibar Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi aweze kupata maombi kutoka kwa wasaidizi wake ambao kwa anamaanisha ni mbunge na mwakilishi na madiwani, ili aweze kupambania kuhusu mfumo mzima wa kuhusu chakula, ili mradi kiweze kupunguzwa hata bei kidogo, ili wananchi waweze kumiliki hata milo miwili mitatu kwa siku, kwa sababu kinachohangaisha sana wananchi.